Ni sheria ama kanuni ambazo zimewekwa kwa kosa ambalo amelifanya Djigui Diarra. Kitu kikubwa ambacho kinatakiwa ni kwamba mwamuzi lazima alindwe. Kwa hiyo kile ambacho yeye amekifanya alistahili adhabu ambayo ameipata. Lakini mbali na hilo pia kile ambacho amekifanya kwa maana kuonyesha ishara ya matusi kwa waandishi wa habari pia ni kama ameongezea kosa jingine. Kwa hiyo kwangu mimi alistahili adhabu ambayo amepewa, na ilionekana tu wazi kwamba lazima atafungiwa, atapata adhabu. Kwa hiyo kitendo cha kufungiwa mechi tatu na kiasi cha pesa ambacho kipo hapo ni kanuni ambazo zipo na zimefuatwa kihalali kabisa. Kwa hiyo hakuna shida yoyote ya kufungiwa.
Kuna wanaoona kama mechi tatu kufungiwa ni ndogo sana. Kwako is fair enough au unaona ingewezekana kuwa hata zaidi?
Lazima wajue kwamba hawafanyi vitu kwa utashi wao ama kwa hasira ama kwa kile ambacho kimetokea. Kila kitu kimeandikwa kwa maana kipo kwenye kanuni. Hapo awali ilikuwa mtu kufungiwa mechi tano, lakini tumeona adhabu hiyo alitumikia Alassane Maodo Kante, lakini pia alitumikia pia
Baka.
Ibrahim Abdullah Bacca, ameitumikia pia Jonathan Sowah, lakini baadaye wakaona kwamba mechi tano ni nyingi sana ukilinganisha ligi yetu ina mechi chache. Kwa hiyo ukimfungia mchezaji mechi hizo kana kwamba haijakaa fair, lakini wakarekebisha na sasa hivi mechi tatu. Kwa hiyo kile ambacho kipo hapo ni mabadiliko ya kanuni. Kwa hiyo mechi tatu, kama ingekuwa kwa zamani angefungiwa mechi tano. Kwa hiyo hawafanyi kwa mihemko yao wala hawafanyi kwa sababu tu kwamba labda mchezaji anamchukia sana ama mchezaji anampenda sana, bali wanafanya kwa kufuata sheria na taratibu ambazo wao wenyewe wameziweka, na si wao tu, pia hata wawakilishi kutoka katika hivi vilabu pia walikuwepo kwenye kurekebisha na kutunga hizo kanuni ambazo zimewekwa.